Kama moto basi ndo umeanza kuwaka hapa nchini Tanzania katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, kwa sababu watu wameamua kuonesha sapoti na wameamua kuungana ili kutengeneza ile combination na kutengeneza mziki mzuri. Lakini watu wengine wanasema hii ni vita ambayo sasa hivi imetangazwa dhidi ya Diamond Platnumz, kwa sababu wasanii watatu ambao wote wanatajwa kuwa ni washindani wakubwa wa nguli ya mziki ya Bongo Flava, Diamond Platnumz, wameungana kutengeneza hit ili wakahakikishe wanamshusha ama wakaonesha ile competition ambayo ilikuwa inahitajika kama wadau ambavyo wanadai, namna ambavyo ipo na namna ambavyo inaendelea mpaka hivi sasa. Sasa usiku wa jana Rayvanny alitease moja ya kipande ambacho ni ngoma inayojumuisha wanyama watatu, japokuwa Marioo bado hajajiverify yeye kama ni mnyama, yeye anajiita Badi tu basi bana, Toto Badi. Ngoma inamhusisha, ngoma ameitaja Rayvanny ni ya kwake, lakini humo ndani yupo Tembo, yani Harmonize, yupo Marioo na yeye mwenyewe Rayvanny, kwa sababu sehemu ya mwanzoni kabisa tunaisikia ile kionjo cha Harmonize Bombo Kra na kionjo cha Marioo cha Badi, wote wakitia sauti zao. Kiukweli ni ngoma fulani ambayo imetulia, na mimi naahidi ni ngoma ambayo itakuja kufanya vizuri sana kwenye kiwanda hiki cha mziki wa Bongo Flava, kwa sababu ina maazi fulani hivi ya kiamapiano. Kwa hiyo ikitoka tu, naamini kila sehemu itakuwa ni ngoma ambayo inasikilizwa kwa kiwango kikubwa, na kila mmoja anasema wow, hii ngoma tulikuwa tunaisubiria kwa basi hivi sasa tumepata a national anthem ambayo tutakuwa tunaimba muda wote, sehemu zote, kila mara, kila dakika, kila wakati. Lakini watu wengi wakaanza kuja mbele na kusema bana, inawezekana hili ni bomu ambalo linatengenezwa kumsambaratisha nguli wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Lakini mimi nikasema bana, mbona Alikiba mle ndani hayupo? Kama angekuwepo na Alikiba ningeweza kusema hii inawezekana ni vita dhidi ya Diamond Platnumz, lakini Alikiba sijamuona kwenye ile collab. Inawezekana na yeye pia walienda kumwambia bana, kumapproach ili tuweze kufanya collab ya watu wanne, akachomoa bana. Kama unavyojua siku zote Alikiba huwaga afanyagi vitu kimazoea, huwaga anachukua mkataba unasema nini na nini kinasema nini, ndo anaingia kwenye mzigo. Lakini wasanii wote ni watu ambao ameshirikiana nao, isipokuwa Alikiba nadhani hajatoa collab tu na Harmonize, lakini naamini as soon as possible, muda utakavyoenda, basi tutakuja kushuhudia collab ambayo itafanya vizuri sana kwenye kiwanda hiki cha mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo bomu limeshaandaliwa, mimi nisikwambie maneno mengi, ngoja nikakuachie sehemu ya kionjo ambacho Rayvanny alikuwa amekiachia, ukapate kuburudika, na katika sehemu ya comment itakuwa ni sehemu sahihi ya kwenda kusikia unahisi ngoma itaenda viral ama ndo yale yale ambayo tumeyazoea, siku mbili yanatolewa basi siku tatu yanapotea.
Ooh, yeah. Chui. Ooh, kutoka ro
It's the kids, baby.
Bombo yeah. Filter for
Okay, niambie lini itoke? Lini goma lidondoke?